Baada ya DC wa Instagram Mwijaku kuandika barua ndefu sana kwa Kajala na Harmonize kuhusiana na mahusiano yao. Yes, huyu ni mmoja kati ya wanafamilia, watu wa karibu wa Harmonize lakini pia wa Kajala. Alikuwa amechapa pale barua fulani ndefu sana. Sasa kuna shabiki akapita akacomment pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku kupitia ile posti kuhusiana na mahusiano ya Kajala na Harmonize na kumwambia kwamba Kajala inabidi ashukuru sana kuona mwanaume ambaye anamjali, kwa sababu Harmonize amekuwa akionyesha wazi kwamba anamjali sana Kajala, wala halina ubishi. Lakini inaonekana wazi kabisa kwamba kwa sasa Kajala, Harmonize analalamika kwamba Kajala hamuheshimu, anamdharau sana, kitu ambacho shabiki huyu kimemgusa moja kwa moja na kuandika ujumbe huu hapa. Nikasema acha nikusomee na wewe upate kuujua. Shabiki huyu anafahamika kwa jina la Deborah, ameandika kwamba nimeelewa pakubwa mno kauli kumheshimu mwenzio ni silaha muhimu katika maisha ya mahusiano. Kajala, Mungu amekupa mwanaume ambaye amepigwa upofu kumuona mwanamke yeyote yule isipokuwa wewe tu. Usitumie muda vibaya katika upendo. Jaribu kuishi naye kwa kuachilia. Mahusiano yanataka subira. Huku mtaani tunakushangaa sana. Wenzio hatujui hata kukata keki, ila tunaridhika na hali tunafanyiwa ukatili mwingi kwenye mahusiano na tunayavumilia. Hebu samehe 7 mara 70, sio kwa udhaifu bali kwa ukuu wa Mungu. Kumbuka huyu si mume wa mtu bali ni mtu mnaweza anzisha familia pamoja. Si umeelewa? Huo ni ujumbe wa shabiki huyu kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala, akimpa somo kidogo kwamba inabidi awe mvumilivu. Huku mtaani tunapitia changamoto nyingi sana za kimahusiano, lakini still tumeweza kushikiliana. Niambie wewe, ungepewa uhusika uweze kuwashauri Harmonize na Kajala, nini ambacho ungewashauri? Mimi naitwa Ricky Kisalala. Asante.